Kauli mbiu, ndugu wageni waalikwa, kauli mbiu ya kikao hiki ni ushiriki wa wadau ni muhimu katika utoaji huduma bora, kujenga mifumo thabiti, kuongeza ubunifu na kusogeza huduma kwa wananchi. Ndio kauli mbiu yetu ya kikao cha leo. Kauli mbiu hii inatuongoza kuainisha changamoto zinazoikabili RITA na wadau na jinsi zinavyoathiri upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Aidha, inasisitiza umuhimu wa serikali kuhakikisha kwamba mifumo iliyoanzishwa inakuwa endelevu katika kipindi cha muda mfupi na kipindi cha muda wa kati na muda mrefu, hivyo kuiwezesha RITA kama taasisi kutimiza jukumu la kuhakikisha kwamba matukio yote muhimu ya binadamu yanasajiliwa na wadau wote wanahusika, lakini pia kila ambaye anastahili kupata huduma hii imfikie, na sio tu imfikie, imfikie katika ubora wake, quality assurance, lakini katika muda ambao sahihi unapaswa kumfikia ili afurahie huduma hiyo kama vile malengo ya serikali yalivyowekwa kupitia taasisi yetu ya RITA. Mifumo thabiti hasa usajili wa wananchi na takwimu ni msingi katika kuongeza ufanisi na tija serikalini na kuiwezesha kutekeleza majukumu yake. Katika taifa lolote, mfumo wa usajili unaofanya kazi vizuri unapaswa kuwa endelevu, wa kudumu, lakini pia ambao unawezesha wananchi wote kupata huduma, na kwani hiki ni chanzo cha taarifa bora zitakazozalisha takwimu sahihi na kwa wakati, amesema mjumbe na mwakilishi kutoka NBS. Ni kweli taifa linaenda kwenye sensa muda si mrefu, lakini pia takwimu ambazo zinapatikana RITA zinaisaidia Ofisi ya Taifa ya Takwimu katika kuboresha na kuiwezesha serikali kutoa maamuzi sahihi na mipango madhubuti katika kuendeleza taifa katika mpango wetu wa taifa wa 2025, lakini mpango wa taifa ambao unaandaliwa kwa ajili ya kufika 2050 kama taifa la Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, wakati wa usajili wa matukio muhimu, taarifa zinazokusanywa ni muhimu kwa ajili ya kupanga mipango kama nilivyosema pale awali, na vile programu mbalimbali za huduma za kijamii ikiwa ni pamoja na programu za huduma za afya ya mama na mtoto, programu za udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza, elimu, makazi ya wananchi, lakini vile vile programu za hifadhi za jamii, programu za miundombinu na maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo ni mfumo wa usajili wa matukio muhimu ya binadamu hutoa taarifa sahihi na za msingi kwa mifumo mingine ya utambuzi kama vile vitambulisho vya taifa na uraia. Ndugu wageni waalikwa, RITA imechukua hatua madhubuti katika kuboresha mifumo, kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma nchini kote sambamba na kuongeza ushirikishwaji wa wadau na wote, kwani juhudi hizi zinahitaji mtazamo wa kisekta mbalimbali ili kuweza kufikia malengo. Nimesema kwamba wakati naanza hotuba yangu kwamba swala hili ni mtambuka. Ndio maana tumewaita nyinyi kama wadau, tukitambua umuhimu wenu, tukitambua ushirikiano unaohitajika, tukitambua kwamba tunahitaji kwenda pamoja ili tuweze kufikia malengo na kuiwezesha taasisi yetu ya RITA iweze kufanya vizuri zaidi, lakini changamoto ambazo zinajitokeza na ambazo tumekabiliana nazo na kukutana nazo wakati wa kutekeleza majukumu haya tuweze kuzibaini kwa pamoja, lakini tukiwa na mikakati namna gani tutaweza kukabiliana na changamoto ambazo zipo. Mpango wa usajili na kutoa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5 ni moja ya programu ambazo RITA na wadau wameibuni kwa lengo la kuongeza kasi ya usajili wa watoto wa kundi hili. Wote tunatambua programu hii imetekelezwa kwa mafanikio makubwa. Tuwapongeze RITA kwa ajili ya kutekeleza programu hii kwa mafanikio makubwa, weledi na jitihada kubwa sana. Lakini sio hivyo, wadau wa maendeleo wametuwezesha kuwa na mafanikio haya kiasi kwamba tumeweza kusajili watoto chini ya umri wa miaka 5 zaidi ya milioni 7.7. Tutambue jitihada zilizofanywa na UNICEF pamoja na wadau wengine wote, ubalozi wa Canada, Tigo pamoja na Bloomberg kama wadau wetu. Tuwapigie makofi wadau wetu wa maendeleo ambao wametusapoti kwa kiasi kikubwa sana, lakini serikali yetu kwa kuweza kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI amesema hapa, dada Mariam, kwamba wao ndio wana execute kupitia ofisi zetu za mikoa katika mikoa 23 ambayo tumeshafanya kazi hii. Tunaamini imesalia mikoa mitatu na muda si mrefu tutaweza kufanya uhakiki madhubuti kama alivyosema mwakilishi kutoka Zanzibar kwamba tunapaswa kuwa na taarifa sahihi ili tuweze kufanya usajili ambao ni sahihi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na maamuzi sahihi kama taifa na kwa ajili ya maendeleo.
Mkutano huu haujakusudia kutangaza mambo mazuri tu ambayo RITA imeyapata, bali hata kusikia maoni kutoka kwenu jinsi ambavyo taasisi mnazowakilisha na yale majukumu ya RITA yanaweza kuongea katika kuongeza utaalamu, rasilimali na kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma zetu. Sote tunafahamu RITA ni wakala ya serikali iliyopewa mamlaka ya kusajili na kutunza taarifa muhimu ya matukio ya binadamu ambayo ni kizazi, kifo, ndoa, talaka na watoto wa kuasili. Ni taasisi pekee ya RITA Tanzania Bara ambayo ina majukumu hayo. Pamoja na majukumu hayo ya kusajili matukio muhimu ya binadamu, tunasimamia mirathi, tunafanya shughuli za ufilisi na upokeaji rasmi, lakini pia tunasajili miunganisho ya wadhamini. Tunafanya majukumu yote haya kwa lengo la kutoa ulinzi wa haki za kisheria, hivyo katika kuchangia na kudumisha amani ya nchi yetu, lakini na usalama wa taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau wote waliopo hapa wanahusika na huduma nilizozitaja hapo juu kwa namna moja au nyingine. Hivyo itakuwa vyema kusikia mawazo na maoni kutoka kwao kwa jinsi ambavyo tunaweza kufanya kazi kwa pamoja na kuboresha huduma zetu kwa manufaa ya taifa letu. Katika kuongeza kasi ya upatikanaji huduma, wakala umeweza kubuni programu mbalimbali na mikakati katika kuboresha utoaji wa huduma hizo, na programu zote hizi, jitihada zote hizi zimekwenda sambamba na kuongezeka kwa matumizi ya TEHAMA katika kurahisisha upatikanaji wa huduma zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mada itakayowasilishwa ambayo itabeba maelezo ya kina yatakayotolewa kuhusu programu hizo, mafanikio, changamoto ambazo tumekutana nazo na namna ambavyo tumekabiliana nazo, lakini pia hiyo mada itaonyesha mikakati ambayo tumejiwekea kama taasisi ya namna ya kuendelea kupambana na hizo changamoto, na hapo ndipo tunawahitaji wadau wetu kwenye shughuli zetu, mje tusaidiane kwa pamoja tuweze kutoka hapa tulipo na kwenda mbele zaidi. Mengi yamefanyika, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya, na sisi kama taasisi tuko tayari kufanya kazi na wadau wote katika kuboresha upatikanaji wa huduma kwa wananchi kwa manufaa ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru sana wadau na washirika wetu wote, wadau wa ndani, wadau wa maendeleo wameshatajwa, ambao wametenga muda wao katika kufika na kuwa sehemu ya mkutano huu. Kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kuwakaribisha wote katika kikao hiki. Na kabla sijamalizia, sote tunafahamu zoezi muhimu ambalo liko mbele yetu kitaifa, zoezi la sensa. Naomba pia nichukue fursa hii kuwakumbusha wote na kuwasihi kwamba tarehe 23 Agosti 2022 taifa la Tanzania litakuwa linafanya sensa yake ya 6. Hivyo naomba niwakumbushe wote tujiandae kuhesabia kwa maendeleo ya taifa letu.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena.
Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.
9.